Ndiposa sisi tumesema 2027 tungependa tuunde serikali ambaye inaelewa matatizo ya mwananchi namna gani. Huwezi kuwa na serikali ambayo saa hizi imetoa mambo ya free secondary education, fees imerudi. Serikali ambayo imetoa bima ilikuwa inasaidia kina mama kujifungua, si mnajua Linda Mama, ikatolewa. Ile Edu Afya ikatolewa. Wameleta vitu inaitwa shashe shisho haifanyi kazi. Sisi tumesema watu wote wafanye nini? Waondoke ama namna gani? Na tukisema Ruto atoke, Ruto anaondoka na serikali yake yote. Tukuwe na watu wapya ambao wanaelewa. Wakati watu walienda kupigania uhuru wakamwaga damu, walikuwa na mwaga damu ili maisha ya mwananchi wa kawaida ikuwe tofauti, sio wakubwa waendelee kukaa kama maisha ya mzungu, alafu hapa chini maisha endelee namna hiyo. Sisi mnateseka. Mbona wakati wa kura mkumbuki mateso? Mnakuja kuletewa propaganda na fitina. Mtakumbuka wakati huu? Mtakumbuka wakati huu? Wacha niwaambie watu wa Trans Nzoia, siasa inapangwa. Siasa haipigwi tu, siasa inapangwa. Ukiona hao kina Mosbei wanakaa wanajipanga siasa, si ndio? Na nyinyi mnapiga tu kelele hapa na siasa hamjajipanga vizuri, eh? Sasa hawa kama hawangekuwa watu wazuri, hata hii mbegu hamngekuwa mnapata. Maana lazima gavana aunde budget apelekwe county assembly ndiyo ipitishwe. Nyinyi mlinichagua mimi gavana, mkanipatia MCA 7 peke yake kwa chama changu. 7. 7 out of 25. Sasa bila kina Mwale hawa kuachana na ANC kuja kunisupport mimi, hata hii mbegu haingekuwa. Singekuwa na baraza la mawaziri. Sasa siasa inapangwa. Ukichagua governor, angalia senator unachagua namna gani. Mnachagua watu ambao baada ya kura, au watu wote wakati wa kura, wacha niwaambie, hawa jamaa wote ambao wanataka kuwa governor na wale ambao walichaguliwa, mimi nimenyamaza tu, wacha wanitukane. Lakini wakati wa kura nitakuja kuambia ni kitu gani kilifanya mimi nikapitana na wao. Na nitashika Biblia au pia wasike Biblia. Ile mipango yote ambayo walikuwa nayo watakuja waseme ilikuwa ni mipango ya kusaidia mwananchi ama ilikuwa mipango ya kusaidia mwananchi. Mimi wananifinya hivi kunifinya finya kwa sababu naongea sauti ya mwananchi. Wanataka mimi ninyamaze tukule, tukinyamaza ninyi hamtajua tukikula. Wakati Ford Kenya ilikuwa inakula pesa ya mbegu mlikuwa mnajua? Wakati Ford Kenya ilikuwa inakula pesa ya maziwa ya watoto mnajua? Walikuwa wanataka ninyamaze tukule, na nitawaambia kila mmoja alikuwa anataka nini, maana mimi najua. Na mimi siogopi mtu. Wacha wapige mdomo kwanza, basi itulie. Ikitulia nitawaita vile nimeita hivi, niwaambia huyu alikuwa anataka hivi na hivi na hivi. Aamuke akanushe kama yeye ni mwanaume. Huyu alikuwa anataka hivi na hivi na hivi. Maana mimi nikiwacha kazi nikikuja kwa siasa, kuja kubadilisha maisha ya watu wetu. Na sasa mimi nafurahi maana mambo ya njaa zimerudi chini. Hakuna mtu anakuja kuomba anatembea mahindi kwa ofisi huko, maana kila mtu ako na kidogo. Hao wamefanya nini? Maana hao pia walichaguliwa. Fanya hii ile kazi ambayo mchagua senator, ile mchagua MP, ile mchagua women rep, ile mchagua MCA, hao pia wamefanya. Hata rais amefanya ama hajafanya. Isiwe kwamba kila mtu yote anaangalia na anatembea peke yake. Mimi nimefanya yangu, sijafanya. Simefanya yangu, si ndio? Wakati wa report card inakuja pia hao wengine wako na midomo mirefu sana. Wala ambao wanataka kuwa magavana, sisi tumeamua kuwaita na mnyororo. Tunawaita nani? Msiwaite majina, mnawaita na mnyororo. Tumeelewana? Hata wakiwaitia mchele mnasema na mnyororo ametuitia nini? Hapana, ita hao majina ama namna gani? Na sisi tukisema Rais Ruto aende nyumbani hatumchukii. Katiba inasema baada ya miaka 5 tunaenda kwa uchaguzi, kwenda kuangalia wale walichagua wametufanyia kazi namna gani. Sisi kwa upande wa upinzani tunaona rais ameanguka, ameongeza ushuru, imeenda juu sana. Hata wafanyikazi wa serikali, hata machifu, kwa kila shilingi 10 ambayo inalipwa, Ruto anachukua shilingi 4, unabaki na 6. Na uko na watoto nyumbani, uko na mambo ya afya, uko na mambo mengi, ushuru imekuwa juu, hali ya maisha imekuwa juu sana. Ama ni uongo? Wakati wanaajiri watu saa hizi kama TSC hawatangazi vile walikuwa wanatangaza, ni wajumbe wanaitwa State House, wanapewa mabarua, huyu anapewa 50, huyu 100, wengine wanapelekea watu wao, lakini wapande hii yetu wanaenda wanauza. Maana sisi hatuna pesa ya kununua, wanatafuta watu wengine kule wanaenda kuuza. Itafika mahali kwa serikali, hata jamii ya pande hii itakuwa ndani ya serikali. Na nyinyi mkiona hii maendeleo tunafanya, tuna barabara, tunaunda maji, tunaweka ECD.
Huyu mheshimiwa anafanya kwa sababu gavana kila mwaka anawapatia pesa shilingi milioni 30, na mimi huwa sigawi ile pesa ambayo Mosbey anapata kama ni 30 million, ndio pesa MCA mwingine anapata, kama Weso hapa anapata ama Eric anapata, au wote, hakuna kubahatisha. Ile Chepsiro Kiptoro wanapata ndio ile watu wanabiso wanapata. Hatuna ukabila. Maana mimi naamini Trans Nzoia ikienda juu yote pamoja, sisi wote tunaenda juu pamoja. Ukiwacha wengine nyuma, utasema Trans Nzoia imeendelea. Na ndipo mimi naambia president, tangu upate hatamu ya uongozi, hakuna project hata moja umefanya Trans Nzoia hii. Na watu wanakudanganya, watu wa Trans Nzoia wanakupenda. Wanakupenda umewafanyia kitu gani? Ama unaangalia sura? Sisi tunaangalia sera, tuangalie sura ya mtu. Na wale ambao mko na ukabila hapa, wacheni ukabila ndugu yangu. Ukabila imekufunga. Ukabila inakufunga, inakuweka pingu. Ukabila haikusaidii chochote. Ndugu yako akikula, hata kama mko naye kwa meza moja, yeye anakula na wewe ukuli, mtashiba nyinyi wote kweli? Yeye atashiba na wewe hujashiba, na bado ni ndugu yako. Angalia ndugu yako, maana matatizo mengi ya Kenya hii inafanywa na ndugu zetu wale wako pale. Unaona MP mmoja Mkale kwa mfano, anaenda kanisani bila aibu, anatoa sadaka shilingi milioni 5. Lakini hapo hata kulipa tu fees ya mtoto kwa day school imemshinda. Alafu watu wakitoka pale wanasema ati Wakale wote wana vile wako na pesa, ati wanatoa milioni 5 wa kanisa. Hapa Kaplamai mko na milioni 5 nyinyi Wakale. Si mmekuja kuchukua mbegu yangu? Hii ni matajiri namna gani? Tuwache hii mambo watu wanatuchezea na siasa ya ukabila ambayo sio mzuri. Tuamue, angalia mtu huyu, mtu unaweza kuacha maisha ya mtoto wako ama mjukuu wako kwa maisha kwa mikono ya mtu, hata kama sio kabila yako. Sisi wote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Hata ukikuwa mgonjwa uende hospitali, Mungu aliweka blood group A, B, si ndio? Hakuna nyingine. Ukienda hospitali group A, wanaletanga blood group A, watafuti mjamii yako ile inapatikana. Hata mwenda wazimu bora toi damu angalie kwa sawa sawa, watakuwekea na utapona, si ndio? Sasa inakuwa ni kuangalia ukabila. Tuwache mambo ya ukabila. Na nyinyi kina Mosbey, tafadhali mwambie watu yenu, mimi sina shida na wao. Jana wamepiga gari yangu mawe. Nimepeleka tu mahindi mbegu tumepeana, mimi natoka wananirudishia mawe. Wale viongozi ambao wanaambia jamii ya Wakalenjin kwamba natembea nachukia nyinyi ni waongo. Na hao watu hawataenda mbinguni. Maana wanajua mimi sina shida, sina hila. Sina hila na mtu yoyote. Huyu kijana amesimama huyu nani huyu Kutere huyu. Kutere hapana Bukusu huyu. Ako wapi huyu? Huyu ni msabot. Natembea na yeye. Niko na driver hapa Mkalenjin. Natembea ni mkabila. Ukabila yangu iko wapi? Huyu Tormoi huyu, huyu Tormoi huyu. Huyu. Huyu Mnandi moja huyu. Huyu Tormoi ako kwa serikali yangu kama waziri. Anatoka Meteitei kwa kwanza huyu. Huyu mtu ni Bukusu. Hii kichwa inakaa kama Ibukusu hii. Eh?
Chamgei, chamgei. Umi komie? Wacha ukabila.
Ako ndani, mtu cabinet ndani. Hata yule senator anasema mimi ni mkabila. Mimi nilikuwa nimeajiri bibi yake. Bibi yake ile unaona kitanda moja blanketi moja. Nilikuwa nimeajiri, lakini akitoka kuja kuambia mimi natembea ni mkabila, nyinyi mnasikia, na bibi yake anapata mshahara kwa serikali yangu, anakula pamoja huko. Na nyinyi mnapiga makofi bwana. Si Mungu awafungue macho. Maana mimi nimejaribu nimeshindikana, sasa nalilia Mungu afungue nyinyi macho. Mimi nataka ikifika 2027 tunapata Wakale na Waluhya na Wakikuyu na Wakisii, tumepiga kura pamoja bila mpaka yoyote. Hiyo itakuwa furaha yangu kabisa kabisa kabisa. Ndio mimi nataka tutakuwa tunajenga taifa ambalo wajukuu wetu watakuja kujivunia. Angalia president anaenda Homa Bay, amejenga ofisi ya governor huko, amejenga stadium, ameweka mambo ya utalii huko, ameweka kila kitu pale. Akienda Kericho anaenda kanisani, akienda Bomet anaenda kanisani, akikuja Western ni matusi tupu, hakuna maendeleo. Anakaa siku 5, ile kitu ambayo wanakumbuka ni kwamba amesema huyu ni mnono, huyu afanyangi mazoezi, huyu ananyamba kwa mkutano, huyu sasa.
Tukisema hivyo mnasema tumekosa. Mimi si kusema, ni president alisema. Ama namna gani? Ameweka hadhi ya urais chini ya kiatu. Mimi sio mimi nimesema, ni yeye mwenyewe. Na mkienda Kericho, watu wa Kericho wanalia vile tunalia hapa, hata wakale hapa wakati wanaajiri watu wa jeshi. Wao mnaletewa barua usiku. Si mnalia tu kama kila mtu. Waletee pia nyinyi mabarua, maana wako nazo. Hawatangazi. Ila wanachukua kule nje ni 2000. Wala ambao wana graduate ni 10,000 au 8,000 wamechukuliwa na mabasi usiku. Mbona sionangi basi hapa kabla mai kubeba wakale kwenda kule kwenda kwa wanajeshi? Maana hata nyinyi mkienda, mimi sina shida. Mkienda bora mkiwa kazini, utatumia mama yako pesa, ataenda kununua maziwa, atanunua mboga, atanunua mayai, hiyo pesa itakuja katika hii kijiji chetu, uchumi itafanya nini? Itainuka. Lakini hawafanyi hivyo. Sasa mimi nikisema hivi, mnasema huyu mtu ni mbaya. Mimi sio mbaya, mimi nasema tu ukweli. Kazi yangu kama gavana wa upinzani ni kukosoa serikali. Watu kama Mosbei wako kwa UDA, kazi yao ni kusifu serikali. Ama namna gani? Au wanasifu, sisi tunakosoa. Nyinyi muangalie mwenye anasema ukweli ni nani. Mimi nikisema hamuna kazi, Mosbei asema hapana, tuwapatia kazi, weka mkono tuone na tulibalance. Hiyo ndio biashara nataka kufanya. Ama namna gani? Nyinyi watu mmefurahi? Mmefurahi kweli? Wacha nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Wale watu ambao wako kule nyuma tuko pamoja. Huko nyuma tuko pamoja. Kule kwa miti. Naona nyinyi mmekuja.